Alhamdulillah, Allah amezima moto wa fitna uliokuwa ukiwaka kwa fadhila zake na kwa ihsani. Lakini tumechukua ibra na tumechukua mazingatio kwamba yale maneno waliokuwa wakituambia ahlul ilmi kwamba machafuko si mema, si mazuri, hayafai, tusiyashupalie, tusiyapende. Tumeyaona kwa macho yetu, wallahi alazim, tumeyaishi maneno ya ahlul ilm wakitoa indhari na wakitoa tahadhari. Sisi Waislamu huwa tuna mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Hatuwezi tukaacha mwongozo wa Qur'ani au tukaacha mwongozo wa Sunna kwa rai na maono na fikra za mtu mwingine, abadan. Na hili hawapishani Waislamu wawili kwamba huyu anasema sisi ya Qur'ani hapana, eti wamekhtalifiana Waislamu wawili juu ya kwamba mwongozo wa Waislamu ni kitabu chao na mwenendo wa mtume wao. Hawatofautiani Waislamu wawili, labda iwe mmoja si Muislamu. Ahlul ilm wamesema, wamebainisha madhara makubwa kuliko maslahi yake. Sisi tunayapima mambo kwa maslahi na mafsad. Maslahi yake ya makubwa kiasi gani, madhara yake ni makubwa kiasi gani. Tuna msingi huu. Kwa ikitokea mafsadi, kwa maana madhara makubwa kuliko maslahi, huachwa hilo jambo.